Askofu Titus Khamala amependekeza mazungumzo baina ya viongozi wa kisiasa kaunti ya Kakamega ili kudhibiti matumizi ya magenge ya vijana yanayovuruga amani katika hafla za umma. Akizungumza mjini Kakamega, Khamala ametoa wito kwa viongozi kudumisha heshima miongoni mwao, akionya kuwa iwapo hali hiyo haitashughulikiwa, magenge ya vijana yanaweza kubadilika na kuwa makundi ya uhalifu. Aidha, Khamala amesikitikia ongezeko la matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana, akiwasuta baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kuchangia hali hiyo. Haya yanajiri baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kukemea vikali tabia ya wanasiasa kutumia magenge ya vijana katika mikutano ya umma, akitaja eneo la Magharibi kuwa miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi na tatizo hilo.
Kakamega County hatuendi vizuri na hatuwezi endelea hivyo because tunaumiza maendeleo yetu na pia tunakosea watu. Imagine umefiwa, kiongozi aingie na watu 200 na vuvuzela na mitwerere wanaingia na matrambeta. It is no longer matanga yako, ame hijack, imekuwa sasa ni function yake. Hiyo ni disrespect to families, na ninaanza na mimi mwenyewe, sitaki kusema nianze na huyu mwingine, naanza na mimi mwenyewe kwamba tukuwe na culture ya heshima, kwa sababu goonism will breed crime and insecurity, and we agree we need to have a conversation. Siasa ambayo iko Kakamega mi naona ni chafu, siasa chafu, because when you see a leader ni matusi kwa huyu mwingine, ukiona huyu ni matusi na ni matusi mbaya, matusi mbaya kabisa. And I'm telling you, for us that are looking for power, if that is the way to look for power, I'm sorry. Na hata hapa Kakamega kwetu we have problems. Hapa tu ukienda hapa Lwatingua hapo, bangi inauzwa mchana mchana tu, kuna duka tu ya bangi, eh? Kuna tu duka tu ya bangi inauzwa tu mchana, life life life. Really, if we are really concerned in our youth. Lakini sisi politicians, sisi ndio tuko na matatizo kubwa kuliko hata hawa vijana, because ni sisi tunawa recruit, sisi ndio tunawalipa tuende matanga.
Hatua ya